Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuseme karibu mchungaji. Karibu.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa
Pamoja na Bwana na kwa pamoja tutatenda makuu.
umoja na kwa pamoja tenda makuu.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Naomba niombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Libarikiwe jina lako, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuko mbele zako, tunahitaji kusema na wewe Bwana, tunategemea utasema na sisi. Naomba utuhudumie kama upendavyo. Naomba ukamhudumie kila mmoja sawasawa na neno lako, ukawaponye wagonjwa, wasaidie wenye shida mbalimbali, ukawatetee wale wanaokutafuta, wawatetee wale walioonewa, kwa sababu wewe ni mtetezi. Utasimama juu ya nchi wakati mtu anaonewa. Bwana, asante kwa sababu ya uponyaji utakaofanyika mahali hapa kwa ajili ya miili ya watu wako, kwa ajili ya roho za watu wako. Tunajikabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, amen. Tukae. Kuna makamanda mahali hapa. Unatishwa na watu, majina yako kwenye Google, yako kwenye Facebook, yako kwenye Twitter, yako kwenye nini na wewe usidanganywe na hayo. Wewe njoo mbele za Bwana, piga lomoni na Baba, piga yani, semezana naye, tatokea mtu wa ajabu. Na hiyo ndio siri yangu. Hiyo ndio siri yangu. Sijasafiri unikosi kanisani. Wewe unafikiri kila siku mimi na mambo ya kuomba, mimi ni maskini kiasi gani? Wakati mwingine nakuja nyumbani kwa Mungu wala siombi. Nakaa hapa. Nakaa kwenye hiyo meza. Naomba Baba, leo nataka nikae na wewe. Ndio. Nataka tu nikae na wewe nione wema wako na uzuri wako. Lakini nini kinatokea? Akija Bwana ananipa fursa, ananipa maono, ananipa karama, ananipa nguvu za uponyaji, wala sijamwomba. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maana nne ya maombi. Lakini tukaangalia zile fursa ambazo ni faida zinazotokana na kukaa na Yesu na kusemezana na Yesu na kuhojiana na Yesu. Tukaona zile fursa. Fursa ya kwanza tukasema, unapokaa namna hii, unakaa na yeye, unasemezana, mnahojiana, alafu pia mna mawasiliano na pia mna mahusiano. Fursa ya kwanza tukasema unaondoa vipingamizi vya kishetani. Na nilizungumza hili katika pointi ya ile uwe na familia inayopanuka. Nafika wakati hata ukifa wewe, hata mboga ya kuchinja wanaenda kutafuta. Alafu siku ukifa unashangaa gari itakayokuja hapo kuzika ni apate peke yake. Hakuna ndugu mtoto wako atakayekuja na gari, maana wako tu hapo kijijini wote. Kuna. Alafu utakaa mochwari siku nyingi, maana watu wako wote wako hapa, hakuna unayemsubiri mbali. Unakufa leo, kesho unakuzika. Kwa nini? Kwa sababu tu hujafunga milango ile ya uharibifu kwenye akili yako. Na kwa sababu hujafunga ile milango ya uharibifu, shetani anapata nafasi. Bwana asifiwe. Na jambo la nane, maombi huleta msukumo wa kiroho. Ili uwe mtu wa rohoni, lazima uwe mtu wa maombi. Mtu anasema mimi ni mtu wa maombi, mimi ni mtu wa maombi, anatafuta chakula kuanzia Januari mpaka Desemba, wala hafikiri. Anaumwa, ukimuuliza umewahi kufunga, anasema ninaombewa na utaombewa mpaka nywele zitaisha. Dumbukia mwenyewe, tengeneza uhusiano na Yesu, dumbukia kwenye kisima cha Siloamu mwenyewe. Bwana asifiwe. Jambo la tisa nataka niwaombee, huzuia utendaji wa kishetani. Maombi huzuia utendaji wa kishetani. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 na mstari wa 18, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu. Na mstari wa 18, mkiwaombea watakatifu wote. No, maombi huzuia utendaji wa kishetani. Shetani ukisoma hapo ametaja rank za shetani imetajwa hapa. Rank za shetani imewekwa kwamba kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu. Hilo ni rank of evil darkness ambaye anafanya kazi, ana operate ulimwengu Sheria. Haleluya. Mapepo ya jeshi la baya na wakuu wanasimamia sheria ya ulimwengu wa giza. That's why ukipata sukari usiguse chakula kinachoshabihiana na sukari, inasimamiwa. Yuko pepo anasimamia. Gusa uone, jaribu uone, maana imewekewa sheria na inasimamiwa. Mtu anaweza kuwa na pepo ndani, amedhanishwa mapepo, majeshi ya pepo ambayo inalinda ile pepo la ndani isitoke. Ndio sababu wakati mtu mwenye pepo akianguka, anaomba msaada kwa ishara au kwa maneno. Wakati mwingine anasema njooni, njooni mnisaidie. Unaona amefumba macho, lakini anaelekeza mikono, njooni mnisaidie, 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 mnisaidie. Anaita wenzake ambao wamewekwa kuwa walinzi, maana amekamatika. Nguvu za Yesu imemkamata. Yesu anamshughulikia, anaomba msaada kwa wenzake. Lakini sisi ambao tunajua kwamba katika ulimwengu wa roho kuna wasaidizi wa mapepo, tunakata yale mawasiliano, tunasema kuanzia sasa ninakupiga kwa upofu kwa mawasiliano ya ulimwengu wa giza, hakuna mawasiliano. Tunamshughulikia aliyeko hapa, tunamshughulikia aliyeko hapa. Unashangaa pepo linatoka, mtu anasimama akiwa mzima.